E bwana, msanii wa kike ambaye kasainiwa hivi karibuni kwenye record label ya WCB si mwingine bali ni ZUCHU. Ameonekana kuwa na kismati fulani hivi au mibaraka ambazo hakuna mwanamke yeyote msanii ambaye mibaraka kama hizi zishawahi kumpata. Nimetoka kukuletea story kwamba msanii huyu amevunja rekodi mbili ambazo hakuna msanii yoyote wa kike hapa barani Afrika ameshawahi kuzifanya, na hicho kitu ametujuza bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba rekodi ya kwanza ni ile ambayo ametoa wimbo wake ndani ya siku 2 tu akatimiza 1 million views akiwa ni msanii mchanga kabisa mwenye akaunti ya YouTube ambayo ina zaidi ya subscribers 2000. Lakini vile vile ameweza kutimiza ni 100K au 100,000 subscribers kwenye YouTube channel yake ndani ya siku 7, kitu ambacho hakuna msanii yoyote wa kike hapa barani Afrika ameshawahi kuvunja rekodi kama hizo. Sasa hivi ni kwamba msanii huyu ameendelea kuwa na kisimati ambacho kila mmoja pia kinaonekana kumshangaza, kama hiki hapa hivi kitu ambacho kakiposti Diamond ameposti picha yake, alafu hili ni tangazo, by the way ni tangazo la Pepsi, alafu akasema kwamba jamani, hebu fikirieni tu ndani ya siku 7 msanii huyu mchanga kabisa, siku 7 tu, hakika wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Yaani manake ndani ya siku 7 tayari kashapata na promotion ya kupata tangazo la Ishi Mpaka Max na Pepsi, Ishi Mpaka Max na Pepsi. Akaendelea kwa kusema kwamba jamani, hii Pepsi Max yenyewe wenzangu mshaionja? Hebu fanya kuitafuta kwa mangi hapo dukani, halafu utajua nina maana gani hawa Pepsi wana balaa zito, au sio? Anasema kwamba hebu imagine ndani ya siku 7 tu binti mdogo kabisa mchanga kwenye industry ya Bongo Flava lakini ameweza kupata tangazo la Ishi Mpaka Max na Pepsi. Unaweza kuona kabisa kwamba ni kitu ambacho si cha kizembe, si cha kitoto kabisa. Yaani msanii ambaye ni mchanga ambaye ndani ya siku 7 tu kutoka kutambulishwa kwake, lakini kashapata na tangazo, ni kitu ambacho du, mwenyewe nimeshangaa, mwenyewe nimeshangaa. Diamond hakukomea pale, bali pia akaja akatuonesha video ambayo inaonesha hapa, nahisi ni Mlimani City, ambapo ameweza kuonesha kwamba tayari mpaka kwenye mabango sasa barabarani ZUCHU anatembea huko, yani kwenye mabango barabarani ZUCHU anatembea huko. Naona hapa mabango yako sehemu tofauti tofauti. Diamond amejaribu kutuonesha sehemu mbalimbali Mbagala ndani ndani huko wapi naona ZUCHU anazidi kutembea tu, au sio? Ni Ishi Mpaka Max na Pepsi. Kwa unaweza kuona kabisa kwamba tayari huyu ZUCHU kapata mibaraka fulani hivi ambazo hakuna msanii yoyote ambaye kashazipata. Unaweza ukaimagine hapa promotion yake ya EP inapromotiwa na hawa Ishi Mpaka Max. Unaona kabisa hapo wanasema Ishi Mpaka Max, alafu inakuja I am ZUCHU EP is out. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ZUCHU bado anaendelea kufanya vizuri kweli kweli. Alafu Diamond akaandika kwamba hakika kupendwa raha jamani, umepokelewa na umependwa mdogo wangu ZUCHU, barabara za mitaa yote imekupokea hakika. Ishi Mpaka Max na Pepsi Max. I am ZUCHU EP yake tayari iko hewani, au sio? Ya EP ambayo inaitwa I am ZUCHU tayari ipo hewani. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba Diamond licha kwamba ameweka nguvu nyingi, lakini vile vile binti mwenyewe tu ana kakismati fulani hivi ambako kila mmoja ameonekana kukakubali sana, kila mmoja ameonekana kukakubali sana. Sasa naona hapa ameposti video nyingine. Naona hapa ZUCHU yupo studio ana rekodi, lakini vile vile naona hapa ana nini hiyo, ana Pepsi ambayo ni Ishi Mpaka Max na Pepsi Max, au sio? Ya nayo hapo hivi yuko anaburudika huku anatunga nyimbo taratibu. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba kuna wasanii wengine ambao wapo kwenye game kwa muda mrefu, au sio? Kwenye game kwa muda mrefu sana, lakini kismati kama hiki hawana. Tena ni msanii wa kike ambaye ndo game kalianza juzi, lakini kapata mibaraka kama hizi. Unakuta ni vitu ambavyo du, kwa msanii ambaye ni wa chini, sidhani kama hicho kitu ambacho kakipata ZUCHU anaweza akakipata. Tulimuona jana huyu Wema Isaac Sepetu alikuwa anasikiliza wimbo wake na ni Kwaru, au sio? Alafu pale chini nahisi akaandika kwamba jamani, haka katoto kanajua kuimba, au sio?
Akakatoto kanajua kuimba sana. Hayo ni maneno ya Wema Isaac Sepetu ambayo aliweza kuyatoa kwa ZUCHU na kuonesha kabisa kwamba kakubali kipaji chake. Unajua ZUCHU pia, NANDY alishawahi kusema kwamba alipokuwa kwenye story yake kule live akiongea na mashabiki wake, mmoja kati ya shabiki alimwambia kwamba NANDY, tunaomba umsaidie ZUCHU aweze kutoka na yeye kama wewe ulivyotoka. So unajua tena sasa hivi ZUCHU anamlinganisha sana na NANDY, au sio? Yaani kiwango cha NANDY pamoja na cha ZUCHU wengi wanakilinganisha na kusema kwamba inawezekana hapo baadaye labda hata NANDY akaja akafunikwa na ZUCHU, lakini NANDY pia ni moto wa kuotea mbali, sote tunajua hilo, sio? Kwa hiyo sasa mashabiki walimuomba NANDY kwamba NANDY, tunaomba bwana unamsaidia mdogo wako kuhakikisha kwamba naye anapiga hatua, au sio? Yes, unajua hata mashabiki wa WCB waga ni wanyenyekevu. Wanajua kuwaomba watu. Yaani licha kwamba Diamond anapigania kumbrandi, lakini vile vile mashabiki wanampigania msanii wao kuhakikisha kwamba anafika mbali. Kwa hiyo waliweza kumfuata kule kwenye Insta story yake alipokuwa live na kuanza kumtumia jumbe mbalimbali kwamba bwana, tunaomba umsaidie mdogo wako ZUCHU aweze kufika naye mbali kama ambavyo ulifika wewe African Princess. Kitu ambacho aliweza kukijibu NANDY ni kwamba ZUCHU anamjua uwezo wake na ni msanii mzuri kwa sababu alishawahi kukutana kwenye moja kati ya shindano ambalo linaitwa Taking on the Stage, au sio? Ambapo alikuwepo ZUCHU, NANDY na wasanii wengine kutoka hapa nchini Tanzania, ambapo NANDY akafika mbali zaidi mpaka Nigeria, mpaka wapi huko mbali, au sio? Kwa hiyo NANDY alisema kwamba anajua kipaji cha ZUCHU. ZUCHU ni msanii mzuri, ana kipaji kizuri, kila mmoja ana appreciate hilo, au sio? Kwa akasema kwamba anatumaini atafika mbali kwa sababu ni msanii mzuri na anaimba vizuri, kila mmoja anajua hilo. Na ukitazama nyimbo zake hizi ambazo kazitoa, zipo nahisi sita, au sio? Japokuwa kwenye EP alisema tano, lakini zipo nahisi sita. Kuna Wana, kuna Kwaru, kuna ile ambayo amemshirikisha mama yake, kuna ya Mbosso, kuna nyingine nyingi tu ambazo Diamond pia alisema kuna zingine ambazo anatarajia pia kuzitoa kwa sababu alidai kuna nyimbo nyingi sana store za ZUCHU. Kwa hiyo NANDY alisema kwamba anajua kipaji chake na ni msanii mzuri, hata ukisikiliza nyimbo zake unagundua kabisa kwamba huyu msanii licha kwamba ni mchanga, lakini ukimsikiliza ni kama vile msanii mkongwe ambaye yupo kwenye game kwa muda mrefu, au sio? Ya, kwa NANDY alisema hana tatizo na hilo, atamsaidia, atahakikisha anafika mbali kama ambavyo amefika yeye. Cha msingi heshima, respect, lakini vile vile kushirikiana na wenzako vizuri kama ambavyo bosi wake Diamond aliweza kumkanya kwamba bwana, si kwamba sasa hivi umeshakuwa superstar huko kwenye brandi kubwa ndio uanze kuwavimbia watu. No, inabidi heshima, heshimu mdogo na mkubwa ambaye umemkuta kwenye game, hata kama umemzidi miaka, lakini kama umemkuta kwenye game manake ni mkubwa kwenye game, au sio? Yani mkubwa wako kwa game. Kwa hiyo inabidi kumheshimu, haijalishi ni mdogo au mkubwa, hana pesa au anazo, inabidi kumheshimu. Bwana, uona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.